Na popote pale ulipo nchini Tanzania, huu ni Mshike Mshike Viwanjani, tukiangazia habari mbalimbali za kimichezo zilizojiri ndani ya nchi na kwingineko ulimwenguni. Kwa dakika zote 25 utakuwa nami Hasheem Ibwe, na tuanze kuangalia kipi hasa ambacho kimejiri hapa nyumbani Tanzania. Kwenye VPL, kikosi cha vigogo wa soka Tanzania Yanga kimewasili salama mkoani Morogoro tayari kwa mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Mtibwa Sugar kumradhi, utakaopigwa katika uwanja wa Jamhuri Jumatano hii. Afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli anaeleza maandalizi yao kuelekea mtanange huo muhimu, wakati huu wananchi wanawania nafasi ya pili msimu huu.
Kikosi kiko vizuri na leo asubuhi tumefanya mazoezi kwenye uwanja wa Chuo cha Sheria na mchana timu inaondoka kwenda Morogoro. Kwa hiyo Morogoro timu itaingia jioni na tutafika kwenye hoteli ya Kingsway kama kawaida ambapo tumekuwa tukifikia miaka yote, na baada ya hapo training ya kesho tutafanya kidogo asubuhi na jioni kwenye uwanja wa Jamhuri kabla ya kuwakabili Mtibwa siku ya Jumatano. Tunajua ni mchezo mgumu sana. Mtibwa ni timu nzuri, lakini sio tu nzuri, lakini ni timu ambayo sasa hivi inahitaji kupata pointi 3 ili kuweza kujinasua kwenye janga kubwa la kushuka daraja au kwenda kwenye playoff. Lakini na sisi tunahitaji sana pointi 3 hizo ili tuweze kulinda heshima na hadhi ya klabu yetu kwa kushika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo ni mchezo mzuri na naamini kwamba utakuwa ni mchezo mzuri na waamuzi tunaamini kwamba watachezesha fairly. Kwa hiyo mashabiki watapata burudani ya kutosha, na sisi kwa jinsi tulivyojiandaa tuna hakika kwamba tutapata pointi 3 muhimu ambazo tukishazipata hizo tutakuwa tumejihakikishia kukaa kwenye nafasi ya pili.
Nyota wa Simba Luis Jose Miquissone amezidi kuwa kivutio kikubwa kwa mashabiki wengi wa klabu hiyo kutokana na mwendelezo mzuri na kiwango bora katika michezo ya ligi kuu na ile ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Miquissone tangu asajiliwe mwezi Disemba mwaka jana wakati wa usajili wa dirisha dogo, anaendelea kuimarika siku hadi siku na mpaka sasa ni miongoni mwa wachezaji muhimu ndani ya kikosi cha Simba akifunga magoli 5 kwenye mashindano yote. Crispin Malangu Hauli amezungumza na mashabiki juu ya kiwango cha Konde Boy Luis Jose Miquissone na hii ni tathmini yao juu ya mchezaji huyo.
Mara kadhaa tumekuwa tukizungumza kuhusiana na ubora wa wachezaji nyota wanaosajiliwa na vilabu mbalimbali katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Tunazungumzia wachezaji wa kimataifa ambao wamekuwa wakitua hapa nchini kutoka mataifa mbalimbali. Mara hii tumeweza kuzungumza kuhusiana na swala zima la mchezaji Luis Miquissone.
Kahata Francis anakia Chama Triple C. Chama anampenyezea pasi ile Luis Jose Miquissone. Miquissone baba. Luis Jose Miquissone! Nani anaona kama mimi? Kama umpendi unaweza kujikuta umeingiwa na ubaridi. Chingo wa Kimsumbiji, Konde Boy anaonyesha ugangsta huwa anaofanya ni ukatili. Kevin ya viwango vya kimataifa, goli la kichampion. Francis Kahata Nyambura akamwekea Chama, sio chama cha kisiasa, huyo ni Chama mtaalamu. Konde Boy akamtishia. Kevin ya wapi? Luis Jose Miquissone, marhaba, shikamo kaka. Huyu ni Messi au vipi? Bao la kideoni, bao kali kweli kweli. Goalkeeper amedive akasema tumwachie Mungu, mtanionee bure tu. Goli la kufungia msimu hili, mbali kweli kweli.
Wanamuita Konde Boy ambaye mpaka sasa ndani ya klabu ya Simba amefanya vitu vikubwa sana kwa muda mfupi tangu ametua, akiwa amepachika mabao 5 katika mashindano yote, tukizungumzia ligi kuu ya soka Tanzania bara akiwa amepachika mabao 4, lakini pia katika kombe la Azam Sports Federation Cup akiwa amepachika bao 1 tena hivi majuzi dhidi ya Young Africans. Tunao mashabiki hapa watamzungumzia mchezaji huyu, wanaona kile ambacho Simba wamekiingiza kwa mchezaji huyu, je, kimelipa kwa muda mfupi au watarajie nini zaidi makubwa? Maana kuna mechi mbili zimebakia, lakini pia kule Rukwa katika uwanja wa Nelson Mandela mjini Sumbawanga atakuwepo katika mchezo wa fainali.
Kati ya Namungo na Simba, fainali ya Azam Sports Federation Cup. Unazungumziaje kiwango cha mchezaji Luis Miquissone na hasa jana kile alichokifanya katika mchezo ule dhidi ya vijana wa Alliance? Goli lile watu wanalifananisha goli la Messi linalopigwa kule katika La Liga.
Ni kweli kabisa lile goli ni lazima ulifananishe na goli kama la kina Messi au la kina Cristiano Ronaldo kwa magoli anayoyafungaga, kwa sababu ni mtoto mmoja ambaye ana nidhamu ya mpira na mpira na ufahamu, na wana Simba tukupo na kiu cha kupata mchezaji kama yule. Kwa kweli ametufanyia mambo makubwa na bado ataendelea kutufanyia mambo makubwa, kwa sababu ni mchezaji ambaye hana mechi ndogo. Yeye mechi yoyote kachangamka uwanjani, ana confidence nzuri ya katika mpira na hata anapocheza katika nafasi zake unaona kabisa huyu ni mchezaji ambaye anaonyesha ni yupo katika spirit gani ya uchezaji. Na zaidi zaidi ni huko Sumbawanga tutapoenda, nafikiri kule ndo kuna kile kitu ambacho tutahitaji tukione kwake yeye. Yaani hapa ni kama katuonjesha tu, ila mimi natumaini kule tunaenda kuna mambo makubwa ambayo ni mazuri kabisa kwa Watanzania, watafurahia kabisa.
Ile kijana tulimuona alivyokuja kucheza hapa na Simba, ile mechi ambayo Simba walitolewa, ni Simba walimuona kweli kijana ana kiwango kizuri sana kijana. Ni mchezaji ambaye tunamtegemea kwa Simba, atatufanyia makubwa sana. Kwa kweli Simba hawana cha kupoteza, kinachotakiwa kwamba finali itakuwa sio ya nguvu, sababu Simba kishakuwa bingwa na Simba pia anataka achukue kombe la FA. Kwa hiyo finali itakuwa ni nzuri kwa kweli, ni nzuri kwa kweli. Tutawafunga Namungo, tutawafunga, tuchukue makombe yote, bingwa na FA tuchukue yote.
Mimi Konde Boy kama Konde Boy namchukulia kama ni mchezaji ambaye ni professional kwetu sisi wana Simba. Anajitahidi kwa kweli, ana uwezo, ana kiwango kikubwa. Kwa sisi Konde Boy kama Konde Boy kwetu sisi ni kifaa ambacho tunakitegemea katika wana Simba.
Anajua, anaweza, ana kiwango kizuri sana.
Wewe ulitegemea atakuwa hivi alivyo? Wengine wanakuja wanakwama hapa.
Sawa, lakini sasa yeye yani ana uhakika na anachokifanya, anajua, ana confidence zote, yani ana uwezo yani. Na mwenyewe namkubali sababu mwenyewe pia ashawahi kucheza mpira, namjua. Yani nakubali, yani vitu vyake uwanjani vinakubalika na wanasoka.
Bwana, hayo ni maoni ya mashabiki hawa wakimzungumzia kwanza Luis Miquissone, lakini pia wakizungumzia kwa uchache kidogo kuelekea fainali itakayopigwa Agasti 2 pale katika uwanja wa Nelson Mandela mjini Sumbawanga mkoani Rukwa, baina ya Namungo dhidi ya Simba. Ni fainali ya kombe la shirikisho la Azam katika uwanja wa Nelson Mandela. Kutoka hapa katika kijiwe cha Mercury Park Magomeni Mikumi, mimi ni mwanamichezo wako Crispin Malangu Wauli wa Azam Sports.
Konde Boy chinga wa Msumbiji Luis Jose Miquissone anaiomba tena, nipe. Luis anaweka ndani. Oh, nini kitatokea? John Raphael Baka anaitoa Kahata Francis. Oh, amemtumbukizia mtu, weka ndani kule. 3-0. 3-0. Watu wamepigwa tatu hapa. Konde Boy Luis Jose Miquissone anaunguruma kama simba katikati ya mbuga ya Mikumi.
Naam, kwa mara ya kwanza tulimwona akiwa na UD Songo walipokuja kucheza na Simba hapa nchini Tanzania, na ndiye ambaye alipeleka kilio Msimbazi, wakaona anayekufaa kwenye dhiki wakati ule wakamfanya kuwa rafiki. Hivi sasa studio na mwalika mchambuzi wa michezo wa Azam Sports Michael Johnson Nguli kwa lengo la kuangalia zaidi safari ya Luis Jose Miquissone tangu asajiliwe na Simba mwezi Disemba mwaka jana. Michael Johnson, karibu sana, na bila shaka umeona kile ambacho anacho Luis Jose, lakini kwa jicho la mchambuzi, kwa jicho la mtu ambaye ni mtaalam bobevu wa masuala ya soka, hakuwa mchezaji ambaye aliwika sana baada ya kusajiliwa, lakini ameonekana kuwa na subira nzuri na hatimaye Simba wanapata kile ambacho walikuwa kitaraji pengine kutoka kwake.
Asante. Kwa kawaida ni mara chache sana mchezaji kuja kwenye timu na kuanza kufanya vizuri, yani wanasema ile ghafla tu kuanza kufanya vizuri. Wanasema mchezaji kuingia kwenye timu na kustruggle kidogo ni jambo la kawaida. Lakini mchezaji kuja kuingia kwenye timu na kuingia moja kwa moja kuanza kufanya vizuri ndio jambo la kushangaza. Na ndicho ambacho Luis Miquissone amekifanya, kwa sababu alionyesha uwezo akiwa na UD Songo na alikuja, nakumbuka ilikuwa ni Zanzibar kwenye ile Mapinduzi Cup ambako ndo alianza kucheza kule. Kwa unaweza kuona vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaanza kuangalia pia taratibu ameanza kuingia kwenye timu, mikimbio yake unaiona inaendana na timu, inaendana na mfumo ambao anacheza. Mara nyingi amekuwa ana impact kubwa sana, ingawa ukirudi kwenye goli unaweza kusema ana goli 5 kwa ujumla wake, lakini bado unaona jinsi anavyocheza. Yani usimwangalie tu kwenye kufunga. Timu inapopoteza anakuwa yuko wapi, inapokuwa haina mpira anakuwa yuko wapi, timu inapokuwa ina mpira anakuwa yuko wapi. Angalia jinsi ambavyo amecheza jana na Alliance. Kuna moja ambayo beki alienda kuokoa ule mpira, ulikuwa unaenda kuingia golini. Angalia wakati timu haina mpira alikuwa wapi.
Baadaye Chama anaangalia, anaona kabisa kwamba Miquissone yuko sehemu gani ambayo ilikuwa ni nzuri. Bahati nzuri akatoka, akachukua, akapata mpira, akapiga golini, ingawa bahati nzuri kwa Alliance walikuwa niseme ilikuwa ni bahati ni yao kwa sababu beki alikimbia akaenda kuokoa mpira. Lakini unaangalia hata movement zake ambazo amekuwa nazo taratibu, unaona moja kwa moja anaingia kwenye kikosi, na ni mchezaji ambaye kwa sasa hivi kama atakosekana kwenye kikosi, labda kuna mambo matatu tofauti. Mwalimu ana plani zake kwa maana ya mchezo husika, ama ana kadi kwamba haruhusiwi kucheza, au pengine ana maumivu kwamba ameumia hawezi akacheza. Lakini ukimwangalia Simba inavyocheza na yeye jinsi anavyocheza, unaona moja kwa moja ameingia kwenye mfumo na amekuwa na impact kubwa sana. Na anaweza asifunge, lakini kazi ambayo anaifanya ndani ya uwanja, ulimuona kwenye mechi dhidi ya Yanga, ulimuona pia kwenye mechi dhidi ya Namungo ambayo alifanya vizuri sana. Mechi ya Yanga pengine kwa sababu alifunga, unaweza ukasema ni moja kati ya performance bora kabisa ambayo ameionyesha, lakini kabla hata ya kufunga tayari alikuwa ameshaonyesha kwamba yeye ni mchezaji wa aina gani na klabu inapata kitu kikubwa kutoka kwake.
Kwa hiyo ni rahisi kusema kwamba ni Miquissone ni habari nyingine kubwa VPL hivi sasa.
Anastahili kuzungumzwa.
Haya, ni Michael Johnson Nguli huyo tukizungumza naye juu ya Luis Jose Miquissone na kile ambacho amekifanya tangu ajiunge na kikosi cha Simba. Mimi ni Hasheem Ibwe na huu ni MSHIKEMSHIKE Viwanjani, kusi uendelee kusalia nasi, tarejea hapa hivi punde. Mrejea tena kwenye MSHIKEMSHIKE Viwanjani na bado kuna nami Hasheem Ibwe. Hivi sasa tukiwa bado tunaendelea kuiangalia VPL. Kocha mkuu wa timu ya Lipuli FC Nzeimana Mailo amesema mechi mbili zilizobaki kwa timu yake lazima wapate ushindi ili kubaki ligi kuu Tanzania bara. Taarifa zaidi ya Joseph Mpangala inafafanua.
Katika mazoezi ya Lipuli mapema asubuhi, wachezaji wakijifua tayari kukutana na timu ya Ruvu Shooting, mchezo utakaofanyika katika uwanja wa Samora mkoani Iringa. Kocha Nzeimana Mailo anasema amerekebisha makosa yote yaliyofanyika katika mchezo dhidi ya Azam FC, mchezo uliomalizika kwa sare ya bao 1-1.
Kitu tunachoshukuru sana ni sababu tulikuwa 18 lakini jana tumelala sehemu ya 15. Kwa hiyo ni sisi kuchukua yale madhaifu yetu yalijitokeza mechi ya sisi na Azam, tuyarekebishe kwa ajili ya kuandaa mechi ya sisi na Ruvu Shooting hiyo Alhamisi hapa kwetu tena Samora au Iringa, kwa ajili ya kutetea tena haki za Iringa na wananchi wa Iringa. Kwa hiyo tuko tayari kwa lolote. Nadhani nilisema kila siku nasema kwa mechi zote ambazo tutacheza nazo hapa kwa hiyo wakati ni mechi za tuna option moja tu ya kushinda. Hatuna ingine option. Kwa hiyo ni mechi tena tunajiandaa kwa gisi gani tutapata ushindi tena wa mapema.
Kocha Nzeimana ameongeza kuwa mashabiki na wapenzi wa timu ya Lipuli wanatakiwa kuendelea kutoa ushirikiano ili timu iweze kumaliza michezo yake vizuri.
Kitu kimoja ambacho ni faraja na nadhani ni haya matokeo ambayo yamejitokeza siku ngapi hapa yamewapa moyo kuona kumbe tumeitelekeza timu yetu, lakini ina nafasi, inaweza, na ule ushirikiano wao umoja, nadhani na hii mechi ya kufuata utakuwa zaidi ya gisi tulivyoona mechi ya sisi na Azam. Kwa hiyo kile ambacho wanachokiandaa wasogelee uongozi kuchangia kitu chochote kile kinachohitajika kwa ajili ya timu ya Lipuli. Nadhani ni kitu cha lazima sana.
Timu ya Lipuli FC imebakiza michezo miwili, Ruvu Shooting pamoja na Yanga. Michezo yote itafanyika katika uwanja wa Samora mkoani Iringa. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Na kwingineko, Biashara United Mara imeendelea na mazoezi katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma ikijiandaa na michezo miwili ya ligi kuu Tanzania bara, mmoja dhidi ya Mwadui FC na mchezo mwingine dhidi ya Singida United. Kocha mkuu wa timu hiyo Francis Baraza amesema kikosi chake kiko tayari kwa ajili ya michezo hiyo.
Kwanza nitashukuru, shukrani zangu kubwa kwa mashabiki wa Mara na kwa timu kwa ujumla. Maana ukiangalia msimu umekuwa mgumu na mechi zangu za nyumbani matarajio yangu yalikuwa makubwa, lakini naweza sema kuwa yalikuwa yamepangwa hivyo. Nashukuru vijana, tumepoteza tangia nije, tumepoteza mechi moja nyumbani. So kuna rekodi nzuri ambayo nilikuwa nimeiweka na vijana, ila nitasema kuna vitu viwili vitatu ambapo tutajaribu kuongezea labda kwa mechi yetu ya Mwadui na Singida. Preparation yetu ya mechi ya Singida na Mwadui nasema iko salama, na ukiangalia vijana wako wamekuja, though kuna uchovu mwingi wa vijana, lakini ukiangalia percentage kubwa vijana wako ready. Ukiangalia hata saizi wanavyofanya mazoezi, naweza sema kuwa wanaonesha hiari, wanataka kucheza, wanataka kuja na ushindi. So tasema preparation si mbaya.
Ukiangalia majeraha mawili matatu kwa vijana, nitasema tajaribu, daktari yuko kwa mkeka na vijana wawili, anajaribu kuangalia vile wanaendelea process yao ya mazoezi, progress yao ya majeraha hayo. Ila nitasema ni kazi, maana tunacheza mechi mbili za away, itakuwa ni mechi ngumu. Ukiangalia timu ya Singida jana, nimeangalia Mwadui wakicheza, ilikuwa jana juzi, wamecheza mpira mzuri, so itakuwa mechi nzuri na itakuwa mechi ambapo watakuwa wanapigana kila wezalo wapate pointi 3.
Bondia Hassan Mwakinyo Agosti 14 mwaka huu jijini Dar es Salaam atapanda ulingoni kwenye pambano la ubingwa dhidi ya Shibangu Kayembe kutoka DRC. Mratibu wa matukio wa pambano hilo Beatrice Said amesema maandalizi yanaenda vizuri, huku akitamba kwamba Mwakinyo safari hii atashinda mapema tu tofauti na ilivyokuwa dhidi ya Arnel Tinampay.
Itakuwa ni pambano la kihistoria ambayo haijawahi tokea Tanzania. Pambano hilo atapigana Hassan Mwakinyo pamoja na Shibangu Kayembe kutoka DRC ya Kongo. Hassan Mwakinyo ameshajipanga vizuri sana sana na yuko na makocha wake akiwemo kaka yake, yani wanamuivisha kwa sababu asije akaleta ukakasi kama uliokuja wakati ule wakati anapigana na Mfilipino. Kwa hiyo hatutaki ile aibu, tunataka alete heshima Tanzania. Kwa hiyo kijana wetu tumeshaongea naye, hata asubuhi nimetoka kuongea naye akaniambia ndio naingia katika mazoezi, yuko vizuri sana, hatopigwa bali atapiga, na wahakikishia Watanzania. Na vile vile tumejipanga vizuri kama mratibu, tumejipanga vizuri, tumeshalipa function kwa ajili ya mkanda na tumeshapata kibali. Tunaishukuru serikali yetu ya Tanzania kwa ushirikiano mkubwa.
Mabingwa wa ligi daraja la pili taifa Fountain Gate FC ya jijini Dodoma wameanza program maalum ya maandalizi ya kushiriki ligi daraja la kwanza, huku kocha mkuu wa timu hiyo Mohamed Muya akisema anatarajia kufanya mabadiliko kidogo kwenye kikosi chake. George Mbara ana taarifa ambayo ina ufafanuzi zaidi.
Klabu hii changa yenye maskani yake kitongoji cha Maili Mbili Dodoma imefanikiwa kuibuka mabingwa wa ligi daraja la pili ikiwa ni msimu wake wa kwanza kushiriki ligi hiyo. Azam Sports inafika katika kituo cha michezo cha Fountain Gate iliyopo kambi ya timu hiyo na kuzungumza na kocha mkuu Mohamed Muya ambaye anabainisha mikakati na programu alizoziweka kuhakikisha moto aliouwasha na kikosi chake hauzimiki mpaka ligi kuu.
Tumeona kwenye fainali za sita bora kuna timu za wenzetu ambazo zilikuwa zina wachezaji experienced ambao wamecheza Premier League daraja la kwanza na daraja la pili, wana uzoefu kidogo, walikuwa ni changamoto kwa vijana wetu kutokana na maumbo, vimo na body height na weight nasema hapo. Sasa experience ile walikuwa wanaitumia kidogo kama kuwa kumba vijana wetu na nini. Kwa hiyo lazima tuweke wapambanaji wachache wa kuja kuungana na wapambanaji tulionao pamoja na support ya vijana kama kawaida, kwa sababu sisi ni waumini wa kutoa vijana kama jinsi tunavyolea kituo chetu.
Jafet Makao ni mkurugenzi wa kituo cha Fountain Gate Sports Academy. Anasema mafanikio aliyoyapata ni sehemu ya malengo aliyojiwekea ya kuendeleza vipaji vya vijana kwenye mpira wa miguu ili kukuza kiwango cha soka la Tanzania pamoja na kuzalisha ajira za vijana kupitia michezo.
Kwa sababu sisi tunaamini kwamba pamoja na taaluma, lakini vipaji ni sehemu kubwa sana ambayo ina sehemu kubwa sana ya ajira. Kwa hiyo tunataka tuendeleze vijana kwenye talent zao, kwenye vipaji vyao ili waweze kupata ajira ambayo itawasaidia sana katika siku zijazo.
Baadhi ya wachezaji chipukizi waliopandisha daraja timu hii changa akiwemo nahodha Rukonge Saidi Rajabu wanaomba sapoti kwa mashabiki wapenzi na wakazi wa jiji la Dodoma ili kuhakikisha heshima ya mkoa huu inarejea katika medani za soka.
Si daraja ya kwanza tunawaahidi wana Dodoma tutapambana, hii spirit haitakiwi kupotea. Tutaendelea kujituma kuhakikisha kwamba kwa hali na mali timu inatakiwa tena mwaka huu unaoanza 2020-2021 timu ipande ligi kuu.
Tunaahidi kwamba watarajie timu yao kuiona ligi kuu baada ya msimu wa 2020-2021 tutafanya vizuri. Kikubwa tu Mungu apende na Mungu awe amepanga kufanikiwa, basi naamini sisi tutafanikiwa.
George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Kambi ya mazoezi kwa wanamichezo na wasanii ya Extreme Workout Bootcamp imeanza Jumamosi iliyopita kwenye fukwe za Maga King Mbezi Beach jijini Dar es Salaam. Wasanii na wanamichezo wametakiwa kujitokeza kwa wingi katika mazoezi hayo ya utimamu wa mwili ili waweze kupata ufanisi wa kufanikisha zaidi kazi zao.
Hii program ina deal na mambo ya mazoezi.
Makao yetu makuu yako Maga King Beach. Haya mazoezi yao yanafanyika kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi, lakini Jumamosi ndio tunakuwaga tuna watu kwa wingi kwa sababu ya weekend. Kwa hiyo watu tunakuwaga wengi, tunakusanyika watu aina mbalimbali, tuna wasanii, kuna watu wanaofanya kazi serikalini kwenye sekta mbalimbali. Kwa hiyo ukiacha tu pia mazoezi, ni pia ni platform ambayo tunatumia kwa ajili ya kusapotiana na kuempower vijana.
Programu hii ni kwa ajili ya mazoezi, na haya mazoezi ni zaidi ya mazoezi, ndio maana tukaita Extreme Workout Boot Camp. Ndio maana tuna training mazoezi ambayo ni tofauti.
Nimekuja kufanya mazoezi, nimeona faida. Ina maana mazoezi siwezi kuacha tena, kwa sababu siumwi tena, siwezi kuumwaumwa kijinga jinga. Niko vizuri na sikuja peke yangu.
Naam, ni wasanii hao na wana mazoezi wakiendelea na utaratibu wa kawaida, kitu ambacho kinashauriwa kiafya. Mimi ni Hasheem Ibwe, huo ulikuwa ni Mshikemshike Viwanjani, na tuhitimishe na timu ya soka ya Black Power ambayo imetwaa ubingwa wa michuano ya kombe la mbuzi baada ya kuifunga Miss Liver mabao 2-1 katika mchezo wa fainali uliopigwa weekend iliyopita kwenye uwanja wa Pugu Kona jijini Dar es Salaam. Black Power imezawadiwa mbuzi mnyama, seti moja ya jezi na mpira, huku mshindi wa pili wa timu ya Miss Liver ikiambulia mbuzi mmoja na seti moja ya jezi. Kwa mujibu wa mratibu wa michuano hiyo Saida Thumani, kombe la mbuzi lilikuwa ni lengo la kuwaleta vijana pamoja ili waweze kufahamiana, pia kukuza vipaji vyao hasa kwenye soka. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi kwenye Mshikemshike Viwanjani, na tukutane wasaa mwingine. Kwa heri na usiku mwema.